Leo ni lango la shukurani. Tunajenga madhabahu ya shukurani kwa ajili ya kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Tulistahili kulaaniwa, lakini baada ya kulaaniwa tumesamehewa bure. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo naomba uliandike kwamba nilitakiwa nilaaniwe kabisa, lakini badala yake Mungu amefanyaje? Amenisamehe bure. Basi kwa sababu hiyo, paza sauti, mwambie Mungu asante, kwa sababu ukisoma katika Warumi 3 mstari wa 10 ilikuwa haijafutika, ndio inafutika sasa. Nasema hivi, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fila i chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakumo machoni pao. Ndio hali ilivyokuwa. Kwa hiyo Mungu ameamua kufanyaje jamani? Kusamehe bure. Kwa hiyo paza sauti, mwambie Mungu asante. Hilo ni la kwanza. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea lango la leo la 7 mwezi huu wa Siwani, mwaka huu wa 7 wa kustareheshwa. Tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana unayestahili kutukuzwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa kuwa badala ya kutulaani, badala ya kututeketeza, umeamua kututakasa, umeamua kutusamehe bure. Wote tunakushangilia kwa ajili ya haya uliyotenda kwa damu yako iliyokuwa kubwa kabisa hiyo. Yes. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni sanamu aliyoiondoa. Sanamu aliyoiondoa ambayo imevuruga vizazi vyote. Unaifahamu katika kitabu kile cha Daniel 2:30 mpaka 34 kwamba alipokuja yeye mwenyewe ameleta jiwe ambalo halikuchongwa na mikono ya mwanadamu, ndilo limebomoa hiyo sanamu. Sanamu hiyo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, ilikuwa na kifua cha fedha, ilikuwa na kiuno cha shaba, ilikuwa na miguu ya chuma na udongo. Ilisababisha wachimba madini wao wapate nini? Udongo tu. Na ilisababisha vizazi vyote viishie njiani. Ilisababisha badala ya kuwa vizazi vya kanisa, cha kwanza kiitwe kizazi cha simba, cha pili kiitwe cha dubu, cha tatu kiitwe cha chui, cha nne kiitwe cha mnyama asiyeeleweka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, yeye amekuja ameibomoa bomoa. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo kwamba sisi hatutakutana tena na sanamu ya nani jamani? Ya Nebukadneza. Kwa hiyo naomba upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya jambo hilo ulilolitenda. Sawa eh? Ameianua kabisa na utendaji wake wote. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa. Asante kwa haya uliyotutendea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Mungu mwaminifu, unayetupenda, unayetujali, jina lako libarikiwe, maana umefuta kabisa sanamu ya Nebukadneza ambayo imedumu katika vizazi vyote vilivyopita. Tunakushukuru kwa kuwa hatutakutana nayo tena hiyo sanamu. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya haya uliyoyatenda. Sisi wenyewe tulikuwa hatuwezi, kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa. Jambo la tatu, hakuna aliyekuwa anamweza beberu. Sawa, wale mliosoma historia ya Ulaya.
Kuna neno linaitwa bourgeoisie na majamaa yanaitwa nani? Bourgeoisie, au ndio mabeberu. Yaani ukisoma historia ya Ulaya utakuta, na hata hapa kwenye kitabu katika Daniel 8 kuanzia 3 mpaka 15 wanasema huyu beberu alitokea wapi? Magharibi. Kwa hiyo ukisoma historia ya Ulaya utakuta kuna kitu kinaitwa bourgeois, ndio mabeberu hao. Sasa nataka tumshukuru Mungu kwamba Mungu amefuta beberu. Na utakapokwenda kusoma pale utakuta huyu beberu baadaye alikuja akaota mapembe manne ambayo yalisumbua wote waliotumwa katika vizazi vingapi? Vinne. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba mimi na wewe hatutakutana tena na nani? Na beberu. Alikuwa ni msumbufu hujawahi kuona. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua Baba, tunapaza sauti kubwa tu kwa kuwa wewe ndiye unayeweza, wewe ndiye muweza. Baba uliyekuja, wewe uliyeko juu ya nchi, asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakushangilia, ni wewe uliyetenda haya, hakuna mwingine. Kwa damu yako imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Jambo linalofuata la nne tunaliona katika mkusanyiko wa mistari ya Yeremia 50:20 na ya Ibrania 8:12 na wa Samueli wa kwanza 15:23. Yeremia 50:20, Ibrania 8:12 na Samueli wa kwanza 15:23. Kwa pamoja Mungu amefuta uasi, amefuta uovu, amefuta dhambi, amefuta ukaidi, amefuta ukafiri, amefuta na vinyago. Hiyo mistari inazungumza mambo hayo. Hakuna kati yetu aliyekuwa anaweza akafuta uasi. Hakuna aliyekuwa anaweza akafuta uovu. Hakuna ambaye angeweza kufuta ukaidi wala ukafiri au vinyago. Hakuna. Ni Mungu Baba mwenyewe aliyekuja kwa mamlaka yake. Ametumia damu ya msamaha wake mwenyewe bure kufuta hayo mambo yaliyosumbua kanisa katika vizazi vyote. Naomba kila mmoja paze sauti ambaye Mungu tunakushukuru. Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako na kulitukuza, jina linalostahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Tuna furaha ya ajabu kabisa, maana ni wewe uliyeonekana. Baba, tuseme nini kama sio kushukuru na kutukuza? Wewe unayestahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni Mungu wa ajabu kabisa. Tunakupenda, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakushangilia. Wewe uliyetenda haya. Baba, upokee sifa, heshima na utukufu kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ukisoma jambo linalofuata 5, ukisoma katika Isaya 24:16 mpaka 20, tunaona pale dunia ikilewalewa kama mlevi, ikiwayawaya kama machela, lakini si kwamba ilikuwa imeangamia na kufutika. Sawa, ilikuwa inalewalewa, ndio inawayawaya, na ikiwa imeelemewa na nini? Na dhambi. Lakini kufutika ilikuwa si rahisi, na dunia inakwenda pamoja na ulimwengu. Sasa badala ya mbingu na nchi kukawepo na nini? Na dunia na ulimwengu. Yaani hata ungekuwa na moto mkubwa kiasi gani, hata ungekuwa na upako mkubwa kiasi gani, ilikuwa sio rahisi kumfuta, kwa sababu argument ilikuwa hivi: kama Mungu hakurudi kwenye mlima wake hapo mbingu ya tatu, unanisikia? Akaamua kupanda juu, akawa na watuma waliokuwa hapa chini. Sasa walioko chini wangewezaje sasa kumtoa dunia na ulimwengu? Ilikuwa haiwezekani. Maana walikuwa wanajua hata hapo kwenye mlima wake hajawahi kurudi. Sawa? Kwenye mlima wake mbingu ya tatu hajawahi kurudi. Kwa hiyo walikuwa wanajua huku dunia iliko na ulimwengu ndo kabisa. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba yeye kwa mamlaka yake Ulimwengu na vyote vijazavyo na system zake zote. Kwa hiyo hutaonewa tena, hutatukanwa tena, hutakanyagwa tena, hutadhulumiwa tena, hutanyanyaswa tena, hutakuwa mtumwa tena, hutapatilizwa mambo ya zamani tena, hutachanganyikiwa tena, hutaongea peke yako barabarani bila kusemeshwa, hutalia wala kuomboleza tena. Kwa sababu hayo ndio yalikuwa yamejaa duniani na ulimwenguni. Sasa ameanguliwa. Naomba umwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Ninakutukuza kwa ajili ya haya uliyotenda. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni Mungu unayestahili kuabudiwa, wewe ambaye umemuondoa dunia na ulimwengu, aliyesumbua vizazi vyote, damu yako ya msamaha imemfuta kabisa. Baba, tunapiga makofi ya shangwe, maana hatuonewi tena, hatutukanwi tena, hatunyanyasiki tena kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Jambo la sita ni majira ya dunia. Usome vizuri hapa Mwanzo, hapa Mwanzo mahali majira ilikoanzia. Katika Mwanzo 1:3 Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini hapo nyuma tayari kuna nini? Kuna giza. Kwa hiyo basi majira ya dunia wakati wameitengeneza kina Gregori, waliamua kuchukua zile siku saba za Mungu zilizoko pale kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka 31 na Mwanzo 2:1 mpaka 4. Kwa hiyo wakasimamisha kwa damu wanazozijua wao, na imesumbua kweli. Utakwenda huko, utakwenda huko, lakini utarudi pale pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba yeye Mungu Baba mwenyewe ambaye alikuwepo kabla ya nafsi nyingine yoyote ndiye amefuta majira ya dunia kwa uhalisia kabisa kabisa. Ndiyo tulikuwa na majira ya Mungu na kanisa, lakini pembeni pia kulikuwepo na majira ya nini? Ya dunia. Lakini sasa Mungu ameifuta kabisa. Ndio maana leo tunamtolea sadaka nini? Ya kumshukuru. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi hutafanya biashara upate hasara tena. Hiyo nimekuhakikishia kabisa, kwa sababu hasara haina majira yake tena, na kuhakikishia hutaugua tena. Kwa nini? Kwa sababu magonjwa haina majira tena. Sawa? Yaani vile vitu vibaya vibaya vilikuwepo kwa sababu kuna nini? Kuna majira yake. Lakini hiyo majira ya mahali ya mambo mabaya kukaa haipo tena. Misuguano misuguano. Kule mjini wanasema figisu figisu. Hazitakuwepo tena kwa sababu majira yake haipo. Kwa hiyo nataka upaze sauti kubwa kabisa. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu majira ya dunia umefanyaje? Umeiondoa. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Baba, tunakupenda kwa sababu umesimamisha majira yako wewe ya Isaya 33:6. Baba, tunasema asante kwa mambo haya makubwa mazuri uliyotutendea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Tunapiga makofi ya shangwe, maana ni Mungu wa ajabu anayestahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Naam. Sasa neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana alikuwa akimponya nayo yote. Sasa leo naomba nikutangazia kabisa, maonezi kinyume na mwenye haki hutayasikia tena. Ndio, matusi kinyume na mwenye haki hutayasikia tena. Kwa kweli naomba upaze sauti kubwa kumshukuru Mungu kwamba ni wakati wa raha sasa. Ni wakati wa raha nafsini mwako, Naomba upaze sauti kubwa, mwambie Mungu asante, huku ukiwa umeandaa hiyo sadaka yako ya shukrani kuileta, maana Mungu ametenda mambo makubwa. Na dakika 5 pale nitamalizia kwa kukupa zawadi kubwa kabisa ambayo hujawahi kupata